Tuweze kuangalia himizo letu la siku hii ya leo, kisha tuweze kufunga kwa maombi. Naomba ukaweze kujumuika nami hivi sasa ili kwamba tukaweze kuangalia kitabu cha Biblia halafu tuweze kumalizia kwa maombi. Mithali mlango wa 6 mstari wa 16 hadi 19. Mithali mlango ni wa 6 mstari ni wa 16 hadi 19. Unasema kwamba kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam viko 7 vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Msikilizaji, kunavyo vitu ambavyo Mungu anaweza kuvichukia, na viko 6, na pia na viko 6 ambavyo anavichukia na viko 7 ambavyo ni chukizo kwake. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi ni ile hali ya kwamba wewe unapoona jambo, wewe yani you are contented, wewe ndio unajua kila kitu, hauwezi kuambiwa chochote, urekebishiki na mambo kama yale. Uko na macho ya kiburi, yani kila ambacho unakifanya basi unaona kwamba you are not, yani wewe uko juu saa zote, yani una uwezo wa kufanya chochote. Hata labda umekosea jambo fulani, bado utaona kwamba uko sawa, manake wewe kiburi ni top notch. Ulimi wa uongo. Mungu anaweza kuchukia watu ambao wanazungumza uongo, watu ambao saa zote, yani kinachotoka moyoni mwake, kinachotoka ulimini mwake ni swala la uongo. Tuweze kujiepusha na mambo ya uongo. Ni moja kati ya vitu ambavyo anavichukia Mungu. Kitu cha tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Visa vingi tunavisikia, tunaviona, tunaviweza kuvitazama katika runinga na mambo kama yale. Umwagikaji wa damu isiyo na hatia ni moja kati ya mambo ambavyo anayachukia huyu Mungu wetu. Kwa hivyo kama unanisikiliza, ni jambo la kujifunza. Yale mambo ambayo huyu Mungu wetu anaweza kuyachukia, tuyaepuke. Na mojawapo ni kwamba kwa nini utoe uhai wa mtu wakati Mungu mwenyewe ndiye aliyeweza kuweka? Mungu mwenyewe aliweza kuumba, wewe ni nani uweze kusitisha? Ni moja kati ya vitu ambavyo Mungu wetu anavichukia sana. Ni chukizo kwa Mungu kuweza kumwaga damu isiyo na hatia. Na moyo uwezao mabaya. Je, ni mambo gani ambayo moyo wako unayawaza, msikilizaji? Mimi ni mambo gani ambayo ninayawaza? Ikiwa ninawazia mtu mabaya, ikiwa ninawaza mambo ambayo hayampendezi Mungu kila wakati, kila wakati, ni baadhi ya mambo ambayo Mungu anaweza kuyachukia. Kuna miguu ambayo iko haraka haraka kuweza kukimbilia maovu. Yaani katika ovu lolote likitendeka unapatikana pale. Ovu lolote likitendeka ninapatikana pale. Tuweze kujiepusha na miguu ambayo inafanya maovu. Na vile vile tusiwe mashahidi wa uongo, tusiwe watu wanaosema uongo, na tusipende kupanda mbegu za fitina kati ya ndugu. Wewe ama mimi, kazi yangu iwe ni kuweza kupanda, yani palipo na amani, mimi natafuta chuki niweke pale. Nikiona watu wanapendana zaidi katika familia, natafuta chuki niweze kuiweka pale. Ni mambo kati yale mambo ambayo Mungu anaweza kuyachukia. Kati ya hivi vitu vyote ambavyo Mungu anaweza kuvichukia, msikilizaji, ni jukumu langu, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba tunafanya vyema, kuhakikisha kwamba tunajiepusha nayo, kwa sababu ikiwa Mungu anaweza kuvichukia na kama tunaendelea kuvitenda, tunafanya nini?
Ama tunajifunza nini? Kwa hivyo tujifunze na tuweze kurekebishika. Natumai kwamba umeweza kuvipokea vitu sita ambavyo ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu, lakini vile saba kamili ambavyo Mungu anaweza kuvichukia hata zaidi. Tuweze kuomba. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunalishukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako. Umekuwa pamoja nasi mwanzoni mwa kipindi mpaka hivi sasa tunaweza kutamatisha. Huenda ikawa tumeweza kuvunja, tumeweza kutenda, tumeweza kukosa kwa vile vitu ambavyo unaweza kuvichukia. Mungu, tunaomba msamaha, ukaweze kutusamehe, ukatutembelee Bwana, ukaendelee kutufunza, katupatie hofu yako. Tunakuhitaji wewe Mungu, ukaweze kuwa pamoja nasi Jehova. Nakabidhi kila msikilizaji wangu jioni hii ya leo ambaye Bwana ameweza kunisikiliza, yule ambaye Bwana ameweza kuzungumza nami. Bwana, wote ninawakabidhi mkononi mwako. Acha neema yako, acha nguvu zako, acha upendo wako ukaweze kutuficha chini ya mbawa zako. Yule anayehitaji uponyaji Bwana akampatie uponyaji. Anayehitaji Bwana kukuona wewe katika mambo kadha wa kadha, acha Mungu kaweze kumuonekania. Neema yako Bwana ikaweze kuwa pamoja na kila mmoja. Upendo wako kaweze kutembea na kila mmoja. Asante Bwana kwa upendo wako. Asante Bwana kwa faraja yako. Asante Bwana kwa kutuwezesha. Tunakukabidhi wewe maisha yetu, ukaweze kuwa pamoja nasi kwa chochote kile Bwana, katufiche chini ya mbawa zako, turekebishe kila baada ya saa, kila baada ya siku, tuweze kuenenda katika njia zako. Tumeomba hayo yote kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amen, amen. Asante sana msikilizaji uliyejiunga nami hivi sasa, kuanzia ule mwendo wa saa 10 hadi hivi sasa. Mungu wa baraka akubariki na kutende mema hata zaidi, na kuacha mikononi mwake Jonathan Tinga. Kisha baadaye utakuwa unaweza kupata chemichemi la uzima naye Daniel Leina. Panapo majaliwa wake Mwenyezi Mungu, kesho pia ni siku Mungu akituajalia tutakuwa pamoja. Shalom, shalom. Ni siku zote.